Mada mezani, uchawi wa jadi na utumwa wa nafsi. Kuna watu wanapitia matatizo. Matatizo hayo yanatokana na uchawi wa jadi za kwao, babani umamani. Lakini kuna watu wanapitia shida na taabu, lakini shida yake ni utumwa wa nafsi. Wanaishi katika utumwa wa nafsi. Kama tunapofahamu, nafsi zimegawanyika makundi mengi. Leo tutazungumzia makundi mawili tu ambayo ndo makundi yenye shida. Sasa kuna watu wazazi wao walichuma mambo kwa mikono yao. Mambo yale yamekuja kuwa shida kwa watoto wao, shida kwa vizazi vyao, shida kwa damu zao zilizowafuata. Sasa siku zote unakuta uchawi huo wa jadi kinakuwa ni kizuizi cha mtu kufikia katika utajiri uliokuwa ndani yake. Utakuja kuona dalili ambazo ukiwa nazo hujue kabisa unasumbuliwa na uchawi wa jadi. Kwa mfano, mtu unaweza kuwa na hofu isiyoelezeka, ukawa unaogopa ogopa, lakini kama watakuuliza watu wenye akili timamu kwamba kwani wewe unaogopa nini? Yaani hauwezi kuelezea, hata wewe mwenyewe hujui. Kuna saa nyingine hata wewe mwenyewe unajicheka nini unachoweza kukiogopa. Lakini kupatwa na matatizo ya mara kwa mara ya kifedha, yaani imekuwa ni kama mazoea au mahusiano, na ukakuta matatizo haya yanafanana fanana na yale yaliyowahi kuwatokea wazazi wako au yale yanayotokea kwenye familia yako. Unakuta labda nyinyi nyote hamdumu kwenye ndoa, ndio imezoeleka na dada zako na wadogo zako na shangazi zako, nyinyi huwa hamdumu kwenye ndoa, ama nyinyi huwa hamdumu kazini, na imekuwa kuna vijimatatizo fulani au vijimarazi fulani ambazo vimezoeleka kwa watu wa uzao wenu. Kuna wengine hawapatagi watoto wa kike, hawapatagi watoto wa kiume, wakipata watoto wa kiume wanakufa. Sasa kuna kuwa na uwezekano mkubwa kwamba unasumbuliwa na uchawi wa jadi. Lakini utaona kwamba pia kuna uwezekano wa kukumbwa na ndoto mbaya za kutisha. Lakini pia kukumbwa na ndoto mbaya za kutisha au hisia ya kutokuwa na amani kila wakati. Dalili nyingine ni magonjwa yasiyopona. Ni magonjwa yasiyopona. Vifo vya mapema kwenye familia, mnakufa kufa tu mapema ghafla, mpaka imekuwa ni jadi, ni desturi. Lakini hata ukosefu wa mafanikio, hata baada ya juhudi kubwa sana, mnapambana, mkifanya juhudi, unakuta kuna familia fulani, ukoo fulani, hawana tabia za uvivu, ni wanapambana usiku na mchana, lakini utaona hakuna mtu ambaye anafua dafu. Utakuwa hamna mtu ambaye anafua dafu. Lakini pia utaona kuwa dalili nyingine utaona kuwa hata kutokushikamana. Utaona kwamba huyu mtu anasumbuliwa au hii familia inasumbuliwa na uchawi wa jadi. Sasa kuna watu wengine unaona wamevuka kusumbuliwa na mambo ya jadi au wameweza kudhibiti mambo ya jadi, lakini wanashindwa kupata mafanikio, wanashindwa kusonga mbele, ni kutokana na utumwa wa nafsi. Nilisema nafsi ziko zaidi ya moja. Leo tutazungumzia mbili. Tutazungumzia nafsi lawama, hii maarufu sana, na nafsi yenye kuamrisha mabaya. Hizi nafsi zimetajwa hata katika Qur'ani. Moja imetajwa katika Suratul Qiyama, nyingine imetajwa katika sura gani? Wallahi imenitoka. Sasa hii nafsi lawama ikikukamata utaishi katika utumwa. Ni nafsi ambayo siku zote inakufanya unakuwa na mgongano kati ya wema na uovu.
Yaani wewe unakuwa ni nafsi ambayo unakuwa unatambua makosa, unajua jambo hili nimetahadharishwa, madarasa yameniambia niliache hili jambo, lakini bado unajikuta unaingia kwenye jambo lile lile ulilotahadharishwa, lakini ukishalifanya unabakia kujilaumu. Manake wewe unakuwa upo kwenye utumwa wa nafsi lawama, upo kwenye utumwa wa kinafsi. Lakini hali ambayo inazuia hisia, hali ambayo inazua hisia, lakini pia ya kujihisi ni mwenye hatia, unajihisi kama una hatia ya kudumu, unajua jambo hili baya, lakini nafsi lawama inakuwa inakuendesha. Sasa lazima wewe kama mtu wa kiroho uhakikishe unajitoa kwenye utumwa wa hii nafsi, la sivyo utabakia kwenye hatia za kudumu na kuna jinsi ni mwenye hatia. Lakini pia utakuwa wengi inawapelekea hata kwenye kujinyonga na kujiua, lakini pia kujidhuru, lakini pia kujizila na kujisusa, lakini wengine inawapelekea hata kwenye kuingia kwenye uraibu, kwa sababu ni nafsi lawama. Yani utende ili ujilaumu. Ni nafsi zipo katika elimu kabisa, zipo kwenye kutunga tunga story. Sasa kuna wengi nafsi zinawasumbua, anafahamu kwamba huu uzinzi ni haramu, lakini ataufanya, na wakati anaenda kufanya anakumbuka vizuri kwamba ile elimu yeye anayo, lakini kwa sababu nafsi lawama, yupo kwenye utumishi wa nafsi lawama, lazima afanye ili apate kujilaumu. Anajua kabisa kutusi watu dhambi, haipendezi, darasa limenikataza nisifanye hivi, na yeye anajua, lakini anafanya ili apate kujilaumu. Lakini utumwa wa nafsi nyingine ni hiyo nafsi yenye kuamrisha mambo ya sui, mambo mabaya, kuamrisha mambo mabaya. Utajikuta nafsi yako, yani upo kwenye nafsi ambayo haikupumzishi, unafanya mambo mabaya na wala hujilaumu. Lakini ikitokea ukapata nasaha, unazikubali nasaha bila shida yoyote, unasema kweli haya ni makosa, kweli kuiba ni vibaya, lakini swala la kuacha hauachi. Unasema kweli pombe inazuru, kweli pombe ni hati, kweli pombe hivi, lakini huwezi acha. Utakubali kabisa bana, kweli mimi unanidai, lakini lipa sasa, na uwezo wa kulipa unao, lakini swala la kulipa haliwezekani. Kuna watu wanakubali kabisa kwamba huyu shekhe anazungumza mambo ya kweli kabisa, na mimi niko na shida. Tengenezwa, tibiwa, tafuta tiba, tafuta suluhu. Hapo sasa kwenye kuchukua usubutu ni shida. Huyu yupo kwenye utumwa wa nafsi yenye kuamrisha mambo ya suhi, amara suhi, mambo maovu, yani nafsi ya kumwamrisha, kumuendesha, nafsi ambayo sifa yake kubwa impumzishi mtu. Unakubali pombe mbaya, mimi ni mlevi, lakini mkinipa pombe nitakwenda kulewa tena. Hii pia ni utumwa mbaya. Sasa kuna watu wapo kwenye hizi mambo ya utumwa, hizi nafsi mbili, wapo kwenye utumwa wa hizi nafsi mbili. Sasa uchawi wa jadi na utumwa wa nafsi umekuwa ukiwasumbua wengi. Hata kuna wengine wakajikuta wanajua kwamba mimi sijui, lakini huwezi kunidanganya. Anasema mimi sijui, hiyo maanake huyu ni ana maradhi ya nafsi, na nafsi inayomuuma huyu ni nafsi ya kuamrisha mabaya, ni nafsi bishi, lakini nafsi ya kutaka kumuonyesha muda wote yule ambaye anaitumikia, kumuonyesha, kumpelekesha. Sasa mtu anakuambia mimi huwezi hata kama sijui huwezi hata kama sina kitu huwezi kuniambia kitu, mimi maskini lakini uniambie kitu. Inakujengea tabia ya kupeleka kwenye maasi, maanake utafanya kiburi, utafanya kujiona, utafanya hivyo hujba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Utajikuta unafanya haya mambo. Sasa sote jiangalie, ujichunguze. Ikiwa haupo kwenye uchawi wa jadi, yawezekana upo kwenye utumwa wa nafsi. Sasa tuangalie tiba za kujitoa. Mambo ya jadi muone mwalimu, mwalimu ndo anafahamu zaidi, lakini tuangalie tiba ya kujitoa kwenye utumwa wa nafsi, kutumikia nafsi. Utumwa wa kutumikia nafsi. Kwanza kabisa Lazima ieleweke kwamba nafsi kazi yake ni kuamrisha, na nafsi inapenda kuamrisha mambo mabaya, na nafsi inataka malezi, inataka chakula. Ndugu zangu, mwili una chakula chake, na chakula cha mwili ugali, sijui wali, biriani, pizza, baga, mandi na vinginevyo huko mapweza, na mwili unapata kunawili. Sasa ukitaka mwili ukuendeshe kiasi chako, kiasi hata mwenyewe usijue mwili unakuendeshaje, usile chakula. Lakini chakula cha nafsi kwanza ni elimu. Unapokuwa unasikiliza madarasa kama haya, nafsi yako inashiba. Mimi sitarajii kama kuna mtu ambaye atakuwa anasikiliza kila darasa langu kuanzia nukta ya mwanzo mpaka nukta ya mwisho, alafu utamkuta na malazi ya chuki. Mimi sidhani, sifikiri hicho kitu. Au ukampata ana malazi ya wivu, sifikiri. Labda darasa hizi uzisikilize. Kama utazisikiliza kwa sikio la ndani ya moyo, sitarajii kama utakuwa hivyo. Kama unasikiliza kwa sikio la juu juu, unaweza ukawa hivyo, siwezi kukataa. Sasa chakula, Chakula cha nafsi ni elimu. Sikiza madarasa. Hichi ni chakula cha kwanza, sikiliza madarasa yako. Lakini chakula kingine ni kukubali qadara. Usione mtu kapata, ya akhi, ni makadirio ya Mungu. Kataka huyo awe mwalimu, huyo awe mwanafunzi, yule awe dereva, na sisi wengine tu abiria. Allah yeye kapanga. Kwa tukitambua hayo, pia nafsi hazitoweza kutupelekesha hizi nufusi, hazitoweza kutupelekesha hizi nufusi. Lakini pia kuzifanyia mazoezi ya mara kwa mara hizi nafsi. Kuziadabisha nafsi. Una gari, siku nyingine panda daladala, sema unaiadabisha nafsi yako, unaikumbusha kwamba wewe ni mtu. Kae nafsi ikataka kufanya inachotaka. Jikumbushe nafsi yako, nenda makaburini, tembelea makaburini, nenda kwenye misiba, tembelea mahospitali. Hapa utapata kuiweka kwenye mstari nafsi yako. Tembelea vituo vya watoto yatima. Tembelea watu waliofilisika, waliokuwa wana mali wakafilisika, watembelee wazee waliokuwa wazuri zaidi yako, lakini leo ukiwaangalia hawatamaniki, mashavu yameshuka. Hapo utakuwa unapata kuadabisha. Waangalie wastaafu, wangapi walikuwa na cheo wanababaisha watu, lakini angalia. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa juu na Mungu akakuporomosha mara moja ukawa zaidi ya kituko. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tutaweza kujilinda na utumwa wa nafsi, kuweza kuzitumikia nafsi zetu.